Nilikuwa nakuja kumwangalia Divine. Tafadhali.
Ndivyo kwani nani yako?
Rafiki.
Rafiki?
Ndio.
Hapana. Sasa nikakuruhusu uingie humu ndani. Sitaki kukuona hapa, toka.
Ah, brother.
Ah, simama simama, sitaki kukuona hapa, toka. Hatuelewani?
Brother.
Una penzi jipya sawa, siwezi kukatisha furaha yako, na ukinikumbuka so mbaya, na imani litakuta meseji zako, maana bado naishi.
Hapana, wewe ndio kwa. Nyingine siku sirudia.
Mwizi si yule anayeiba, ni yule ambaye hataki kuibiwa. Ukisahau ulikotoka, umepotea unakoenda. Maisha ni kujitolea mwanga. Ukizaliwa tu, unaanza kufa. Hatukuzaliwa kufundishwa, bali kujifunza. Maisha ni kujifunza, kukanusha na kujifunza upya.
Halo? Mambo vipi? Huku mambo sio mazuri. Maana bado nipo kwenu hivi, nimefika nyumbani kwenu. Kitu ambacho nimekutana nacho hapo ni kigeni sana kwangu. Nilikuwa nakuja kukuangalia mami, mpenzi wangu. Lakini bahati mbaya niliyemkuta hapa amenifukuza kama mbwa. Sijui nani yako. Yes, amenifukuza. Basi nafikiri tutaongea tena baadaye. Haina shida, tutaona tu siku nyingine tutapanga ili tuweze kuonana. Pamoja sana.
Uncle. Uncle. Is there anybody who came to visit me here today?
Hapana. Lakini ila kuna kijana fulani kamefika hapa. Nikatupa nje.
Uncle, that's my man who came to visit me and you just chased him out of our house.
Nasemaje?
I say that's my boyfriend. Your future in-law.
Sikiliza nikwambie. Mimi ndo wangu wako. Kama ndo Michezo yenu ambayo mngai mnaanza kufanya fanya, naomba ustopishe. Mimi sitaki yule kijana huyo.
Uncle, I mean, that's my boyfriend, future husband of mine, your in-law. So it's better you deal with it or not.
Mimi nasema hivi, sitaki uendelee na yule kijana.
You know what? I'm done. I'm done with you.
Ikaa chini hapa.
Deal with it. That's my man.
Nasema ikaa chini.
I'm not. I mean, you're done.
Ikaa chini kwa rudia kwanza huku.
No, I'm not doing that.
Rudia kwanza huku. Rudia.
Come in. You're most welcome.
Mambo?
Oh, good. You shouldn't worry yourself. Uncle is not home, and I'm not expecting him anytime soon. So relax.
Oh, asante sana. Kwa hiyo haturudi sasa hivi.
Enjoy your day. Don't worry yourself. I mean, he will take long.
Kweli?
Okay.
Ah, basi poa.
Yeah, he take long. Have your seat.
Haya.
Feel comfortable.
Asante sana. Ah, nimesha kumisi sana.
I miss you too. I mean, you can miss and I was like, are you still coming or not? But I'm glad you're here. I'm so happy.
Kweli. Ah, hii siri ya mafanikio yako ni ipi? Maanake mtoto mrembo mzuri, kujua kuongea unajua, huna kasoro. Siri ya mafanikio yako ni yapi?
Well, I don't know. It's just born like this. And let's put all thanks to the Almighty.
You know what? Nachofikiria sasa hivi. Hapa kutatoka vitoto vizuri vizuri. Vitoto nywele, vitoto macho matamu. Na maana huna kasoro vitoto je?
Well, I'll be happy. I mean, that's been my dream to have a handsome husband. And you're one of it. So you meet my qualities and I'm happy. I mean, Mungu anibariki. Yeah.
Sijui niseme nini. Unataka niseme?
If you have something to say.
Unajua nini? Mapenzi ni ulimwengu wa furaha, ulimwengu wa upendo, ni paradiso. Huwa nasikitika sana watu wanalia, oh, mapenzi mapenzi. Ukipata mtu ambaye anakuelewa, anakupenda kwa dhati, hiyo sio bahati, ni neema. Nakupenda sana. Hebu nibariki.
What?
Uncle.
Kijana, kwa jinsi nilikuambiaka usikujake tena hapa, tena unakuja. Hii ndo ya mara pili. Sikiliza nikwambie. Mimi ni mtu mbaya sana. Na nakupatia honyo ya mwisho. Siku nyingine nikikukuta na binti yangu hapa nyumbani, utapata adhabu kali sana au utaishia jela. Kwa hiyo nakwambia simama. Simama uende. Simama. Uende. Sitaki nikuona humu ndani. Diva. Naona sasa nikosea adabu sasa. Nishakwambia mambo mengi kuhusu kijana, simtaki kumuona ndani mwangu. Ushaanza kufanya mimi siko, wewe unamleta kijana ndani mwangu, si ndio? Nishakwambia nini kuhusu kijana? Sijakwambia kama ni mkosa adabu simtaki humu ndani.
But Uncle, I love him.
Kimya. Siku nyingine nikikuta tena ule kijana ndani mwangu, munyumba mwangu, na utafuata mkondo ule ule.
But my uncle, I love him.
Stop! Sitaki kusikia hiyo neno hapo. Kama mimi niko naongea sitaki kuanza kunijibia. Kwanza toka hapo. Panda juu kule. Mshenzi mkubwa wewe. Maana mimi nikitoka naona naingiza wanaume humo ndani, si ndio? Maana tushaanza kuzoeana humo ndani. Sijui watoto wakoje hawa watoto kabisa. Hata kwa nilikuwa penda kwenda sitaenda tena. Hiki kitoto kinataka kunichanganya kweli. Mtoto ambaye nimekuza kabisa anataka kunipanda kichwani hivi kabisa. Ni hatari. Maana ushaanza ingiza wanaume humu. Wanaume ambao nilikukataza usiingie nao humu tena unaanza kuwaingiza humu ndani wewe. Maana mimi sina kwa kuambia kwa kina nisikiliza wewe. Au unapenda ungesikiliza ule mama yako ambaye
Mambo.
Nzuri.
Okay. Naomba ni confirm kitu kimoja.
Okay.
Maanake siku ile mjomba wako angenitoa roho. Kwa hivi hayupo mazima kabisa.
Yeah. Well, you shouldn't bother yourself that much, because my uncle has a work schedule today, so I'm not expecting him anytime soon home. So feel free. It's only me and you in this house.
Oh yeah?
Yeah?
Hapo sawa. Hebu fumba macho.
Oh.
Okay.
Fumba macho. Nyosha mkono.
What's that?
Open.
Should I open?
Yes.
Okay. Can I open my hand?
Yes.
Oh. You got this for me?
Yes.
Oh, thank you so much.
Diva. Kijana. Tena ndani mwangu. Mimi sijakukanya kuhusu kijana wewe. Wewe ulikuwa kanisani leo. Maji kuja kanisani kuja hapa unaisha ushaita kijana wako sasa hivi. Si vile? Kijana. Subiria, sina mengi ya kuongea. Naona karatasi. Nabidi usaini hapa. Nataka mkataba na wewe. Siku nyingine tena ukija hapa nyumbani kwangu, chagua mambo haya mawili. Kwenda jela aiza kusaini mkataba.
Mjomba.
Chukua peni hiyo. Hey! Saini hapo. Uandike majina yako na useme kuanzia leo mimi na binti yako hatutaonanaga. Andika hapo. Kitu gani? Na wewe naye. Sitaki tena nijirudilie. Ndio onyo ya mwisho. Siku nyingine tena nikutana na kijana, nitakupasua kichwa. Tuangalie kisu uliandika. Okay, natosha. Simama. Simama! Toka nje. Toka nje. Mbafu. Toka. Na wewe naye. Nimekuachia huru muda mrefu sana. Naona sasa uhuru wako ambao nilikupa unaanza kuchezea vibaya. Vyote ambavyo nimekuambia hutaki kuvisikiliza. Kuanzia leo maisha yako yatakuwa chumbani. Njoo.
Yes.
Hi, babe.
Oh, mambo vipi Mbarikiwa?
I'm good. I just miss you.
I know, hata mimi nakuhitaji sana muda. Ni kusema kwamba mimi nakupenda sana. Alafu sauti yako tamu hata kama upo kwenye majonzi.
Thank you so much. I mean, I enjoy every time I talk to you. I just feel like I'm in heaven.
Yes, siku zote safari ni mafanikio, lazima kumbana na majaribu. Tutashinda tu.
Yeah, so what are you doing right now?
I'm crying right now, nalia tu. Napofanya masaa kadhaa bila kukuona mrembo. Alafu wewe ni mtamu kuona macho kwa macho, sio kuona kwenye video call wala wapi. Kikuona face to face na jinsi Kama niko mbinguni paradiso. Mtoto uko hatari wewe, una mvuto wa ajabu.
Oh, wow. Thank you. But with time we shall be fine. I mean, at least I'm talking to you. My uncles refused me to come out of the house. So I'm just inside.
Kwa hiyo amekufunga?
Yeah, I'm just in my room doing nothing. But I would like you to make my day special. Can you be calling me more often?
Of course, of course, mimi nimeumbwa, nimezaliwa kwa sababu ya mrembo anayeitwa Diva katika dunia hii. Mwanamke pekee anayenifanya mimi tabasamu bila sababu. Mwanamke pekee anayenifanya mimi ndio steering wa maisha. Why? Kwa nini sio nakupigia kila wakati mrembo?
Oh, thank you so much. Anyway, do you have anything good to tell me?
Diva,
Mm.
kiukweli sitokuficha. Wanaume wengi wanafikiriaga wakisema ukweli kwa mpenzi wao wanajihisi kwamba ni wadhaifu, lakini sio kweli. Mimi nakwambia ukweli tu. Ninapokuwa nakuangalia machoni, ninapokuangalia katika macho yako, macho yako yana mvuto mkubwa mno, alafu najihisi kama nimefika na mimi bado sijaanza. Sijui kwa nini macho yako, yani umeumbwa tofauti sana mrembo. Macho yako yamepewa mashasha, yamepewa vitamini, macho yako yamepewa afya, yamepewa chakula. Na maana nikikuangalia tu nimeshiba.
Ah, acha utani bwana.
Niko serious, niko serious nakwambia.
I mean, you're just being my day. I don't, that's all not true. So don't tell me that seriously. You're making me blush.
Lazima ufurahi eh. Unapokuwa unacheka hivi mimi najihisi raha sasa.
Oh. Anyway, I'm so happy. Do you have a song to sing for me or anything good?
Say again.
Anything to sing for me? Any song?
Oh, to sing for you.
Yes.
Ah, let me sing, okay?
Oh, thank you.
Diva mama, mapenzi yako ni kama ya njiwa eh. Unapopenda utaki kuwa mwenyewe.
No, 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 just stop, just stop.
Nipatie simu.
Uncle,
Tuangalie simu. Nipatie simu niangalie mwanaume.
I mean, this is my phone.
Lete hiyo simu niangalie.
Hello?
Halo?
Baby? Baby?
Ndio gisi unaikalia kalia bado ngana ule mwanaume.
Oh, that's my phone.
Shut up. Bafu.
Oh, what did I do wrong?
Halo? Halo? Ah. Ah. Huyu mjomba gani huyu amechukua simu? Sasa nitawasiliana vipi na Diva wangu? Ah, jamani, jamani. Maisha yanazidi kuwa magumu. Mbona maisha yanazidi kuwa magumu? Hivi huyu brother anataka nini? Sijui nifanyeje.
Umaarufu harufu
Hakuna chungwa bila chungu. Kila suluhu ina tatizo. Kila tatizo ina suluhu. Maumivu ni sauti na siyo hisia. Nguvu za giza ni ujinga. Machungu mwisho wake ni machungwa. Mahusiano ni kutarajiwa na siyo kutarajia. Anayependa hana matumaini na watu wa dunia hii, bali kwa Mungu. Anayekufurahisha ni mwongo. Anayekufurahia anakupenda. Nishati ya uhai ni upendo.
You again?
Samahani.
It's fine, it's fine.
Samahani sana. Nilikuwa sitazami mbele.
Actually, it's fine. Don't worry. It's my fault.
Mimi nimekusamehe.
Well, nami nakusamehe.
Kweli?
Yeah.
Asante sana.
Okay. Okay. My name is Diva.
Naitwa Mamjay.
All right. Nice to meet you, Mamjay.
Nice to meet you too.
All right. Have a good one.
You too.
Thank you.
Samahani kwa yote.
Oh, no, it's fine. Thank you for saving my life.
Of course.
Eva. Agisi nilikuwa naingia uko unaniona? Wewe jifanye kama unisikii, lakini mimi najua unanisikia. Lakini napaswa ujue hautoki humu ndani.